Leo Club ya Young Africans kamati yake ya utendaji ilikutana hapa Serena na kupata mahudhurio ya wajumbe wote wa kamati ya utendaji wote. Niseme ulikuwa mkutano mzuri ambao umeweza kujadili mustakabali wa klabu yetu, na sisi tunafuata utaratibu ule ule ya kwamba tuna vikao vinne kwa mwaka ambavyo hivyo vipo kwenye kalenda, na hiki ni kikao chetu cha tatu katika mwaka huu. Cha kwanza ambacho kilikuwa ni kama briefing na introduction, lakini tumefanya kikao mwezi wa 9 cha kamati ya utendaji, na Disemba hii tumefanya kikao kingine katika routine ambayo ipo kwenye katiba yetu ya Young Africans. Lakini pia tumekuwa tuna small meetings ambazo tumekuwa tukizifanya including seminars ambazo zinaweza kuongeza uelewa wa wajumbe wa kamati ya utendaji. Pamoja na yote ambayo tumeyazungumza leo yanayohusiana na maendeleo ya klabu yetu, lakini pia tumezungumzia kwa kirefu kabisa kuhusu mustakabali wetu kwenye ligi na jinsi gani klabu yetu inafanya kuelekea kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, tumezungumzia kuhusu usajili katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji kuyaongezea nguvu. Kwa hiyo mwisho kabisa, kwa kipekee tumezungumzia pia swala la usajili. Nataka niwahakikishie wana Yanga, sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunayemsajili anapaswa kuwa bora ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku, si ndio? Taratibu. Nataka nikwambie hali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari, zitakazo kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezewe nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management. Tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa. Maana yake ni kwamba tulikuwa tuna quality ndogo ya wachezaji kiasi kwamba mpaka unataka kumreplace mchezaji wa ndani na goalkeeper. Leo hii tuna wachezaji mpaka ziada. National team players wako nje ya registration yetu. Mimi kwangu naiona hii ni improvement kubwa sana kwenye kikosi chetu, na competition kama hii inaleta afya. Umesema hapa chairman tena kwa ufundi kabisa, rotation inafanywa. Leo anatoka huyu anaingia huyu, lakini quality ya performance haishuki. Hiyo ni nafasi kubwa ya ujenzi wa kikosi ambao umefanyika. Na niwaahidi wana Yanga tunatarajia kufanya usajili wa wachezaji wa mmoja au wawili, hadi tunaweza tukapata wachezaji wawili ambao wamekuwa recommended na technical bench kuelekea dirisha dogo hili, lakini pia kwenye maandalizi ya ungo wa mwisho ya mashindano ya NBC Premier League, lakini kwa kipekee kabisa mashindano ya leo. Club ya Young Africans kamati yake ya utendaji ilikutana hapa Serena na kupata mahudhurio ya wajumbe wote wa kamati ya utendaji wote. Niseme ulikuwa mkutano mzuri ambao umeweza kujadili mustakabali wa klabu yetu, na sisi tunafuata utaratibu ule ule ya kwamba tuna vikao vinne kwa mwaka ambavyo hivyo vipo kwenye kalenda, na hiki ni kikao chetu cha tatu katika mwaka huu. Cha kwanza ambacho kilikuwa ni kama briefing na introduction, lakini tumefanya kikao mwezi wa 9 cha kamati ya utendaji, Na Disemba hii tumefanya kikao kingine katika routine ambayo ipo kwenye katiba yetu ya Young Africans. Lakini pia tumekuwa tuna small meetings ambazo tumekuwa tukizifanya, including seminars ambazo zinaweza kuongeza uelewa wa wajumbe wa kamati ya utendaji. Pamoja na yote ambayo tumeyazungumza leo yanayohusiana na maendeleo ya klabu yetu, lakini pia tumezungumzia kwa kirefu kabisa kuhusu mustakabali wetu kwenye ligi na jinsi gani klabu yetu inafanya kuelekea kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, tumezungumzia kuhusu usajili katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji kuyaongezea nguvu. Kwa hiyo mwisho kabisa, kwa kipekee tumezungumzia pia swala la usajili. Nataka niwahakikishie wana Yanga, sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunayemsajili anapaswa kuwa bora, ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku, si ndio? Taratibu. Nataka nikwambie hali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari, zitakazo kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezee nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management. Tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa. Maana yake ni kwamba tulikuwa tuna quality ndogo ya wachezaji kiasi kwamba mpaka unataka kumreplace mchezaji wa ndani na goalkeeper. Leo hii tuna wachezaji mpaka ziada. National team players wako nje ya registration yetu. Mimi kwangu naiona hii ni improvement kubwa sana kwenye kikosi chetu, na competition kama hii inaleta afya. Umesema hapa chairman tena kwa ufundi kabisa, rotation inafanywa. Leo anatoka huyu anaingia huyu, lakini quality ya performance haishuki. Hiyo ni nafasi kubwa ya ujenzi wa kikosi ambao umefanyika. Na niwaahidi wana Yanga tunatarajia kufanya usajili wa wachezaji wa mmoja au wawili, hadi tunaweza tukapata wachezaji wawili ambao wamekuwa recommended na technical bench kuelekea dirisha dogo hili, lakini pia kwenye maandalizi ya ungo wa mwisho ya mashindano ya NBC Premier League, lakini kwa kipekee kabisa mashindano ya